Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, kabla sijaongea chochote kile, kwanza kwenye hii habari, hebu sikia hii sauti.
Hekalu hili kujua nini atafanya. Maendeleo haya yanaonyesha kuwa mziki wa Bongo Flava unalipa. Masaa machache ya habari yanakujia hapa katika jumba hili la kifahari unaloliona nyuma yangu. Ni jumba kubwa la kifahari la msanii mkongwe Harmonize ambalo inasemekana limeleta chuki na balaa hasa kwa watu mahasimu wake aliofanya nao kazi. Wanahaha hawapati usingizi kutokana na jumba hili, na ulinzi uliopo hapa ni mkali unaozuia mtu kuingia hekalu hili kujua nini atafanya. Maendeleo haya yanaonyesha kuwa mziki wa Bongo Flava unalipa.
Mwana HAS Billion ni kauli ambayo ameweza kuiachia MWIJAKU mara baada ya kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nadhani utakuwa umesikia fika. Nipo na mrembo ambaye pia tunashare wote hii habari kwa ajili yako straight kutokea hapa HBTV. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeviona ni kwamba kiukweli jumba la kifahari ambalo anaishi Harmonize ni jumba ambalo hata muonekano wake unavutia mtu kufika.
Oh yeah?
Moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS Billion anaweza kawa fahamu ni kwamba hili jumba ambalo leo MWIJAKU amepata nafasi ya kulitembelea ni moja kati ya majumba ambayo yalikuwa anasemekana kwamba Harmonize atakuwa ni msanii miongoni mwa wasanii wachache mno ambao watakuwa wanaishi maisha ya gharama, kwa sababu ya gharama ambayo hii nyumba itakuwa inatumika kuweza kuiendesha.
Sana. Maendeleo haya yanaashiria nini? Muziki unalipa kwa sauti ya MWIJAKU.
Kwa sauti ya MWIJAKU. Leo MWIJAKU amegeuka kuwa mtangazaji,
I can see breaking news.
na moja kati ya mambo ambayo binafsi tukiachana na yale ambayo ameyafanya ambacho nimekipenda ni kwamba ameamua kuripoti kwa utofauti. Yaani nilikuwa najaribu kuisikiliza sauti na ipeleka kwenye baadhi ya media nzito, yeah, kwa sababu tumesikia baadhi ya media nzito kama BBC, HBTV, nakubali.
Sauti inaipa. Kama HBTV. Hey, of course.
Nimesikia sauti ya BBC hapo na nikawa najaribu kusikiliza pia kuna baadhi ya watangazaji ambao huwa wanatangaza hivyo. Yeah, nikaona kwamba ni moja kati ya story kubwa sana. Acha tuisogeze kwa mwana HAS Billion aweze kutambua kitu gani ambacho umekiona haraka kwenye hiyo nyumba.
Yeah. Actually nimependa kwanza kwa sababu ukiniambia kitu gani nimekiona haraka, mimi ni chizi wa mazingira fulani hivi yenye miti miti.
Mazingira mazuri.
Kiukweli mazingira mazuri ambayo yananikumbusha kijijini. Kwa maana gani? Yaani ule uoto uoto. Unajua nikisema uoto Miti miti, ukijani kijani.
Yeah, unazungumza pawe mazingira ambayo yana uasilia ndani yake.
Ukijani kijani.
Yeah, sure.
Lakini pia nikiangalia picha linaanzia getini. Geti zuri, nyumba nzuri, ni ya ghorofa moja.
Yeah, fence kubwa, mazingira marefu ya ni ghorofa moja tu.
Nyumba ni ya ghorofa moja.
Lakini pia imeachwa katikati, yani kuna uwazi mkubwa ambao hapa katikati maisha mengine yanaweza kawa yanaendelea pia.
Lakini kuna uwazi mkubwa sana. Kuna uwazi kwa kikwetu kwetu nyumba 6 zinadondoka hapo.
Ni kwa huo ukubwa.
Kwa huu ukubwa.
Eneo ni kubwa sana mwana HAS Billion, najua pia unaweza kuwa unaitazama hii video ya MWIJAKU, japo kichwa chake kinaonekana zaidi kuliko eneo, kwa sababu ilikuwa ni kama self fulani hivi.
Selfie fulani.
Nikataka niseme selfish bwana, ni hatari, ni selfie fulani hivi ambayo inamuonesha MWIJAKU akiwa anapiga, anajirekodi, na as you see pia mwana HAS Billion ni hivyo.
Hapana. Okay, selfie.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda binafsi, tukiachana na mbwembwe na vitu ambavyo ameviongea binafsi kabisa, ina inspire. Unajua mziki mwanzoni ulikuwa unachukuliwa kama ni kitu cha kihuni sana, na especially kwa mama yangu mimi ambaye ameishika dini, ama baba yangu mimi ambaye ameishika dini ya Kiislamu vizuri kabisa, ama ya Kikristo vizuri kabisa.
Sana.
Unapomtajia mziki kiukweli hakuelewi, na of course pia ana sababu zake za msingi, na
Hakuelewi. Na ukiacha sio mama yako wewe tu, Harmonize pia anakiri hilo kwamba baba yake ni miongoni mwa watu ambao hawasapoti, yani walikuwa hawahitaji Harmonize aingie huko.
ni mzee wa swara zote tano.
Wa swala tano, yes.
Na ukiachana tu na swara zote tano, ni mzee ambaye maadili ya Kiafrika yamekaa.
Lakini pia na hilo pia Harmonize alishawahi kuliimba pia.
Yeah, na moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda kutoka kwa mzee wa Harmonize, sijawahi kumuona amevaa suruali. Yeah, yani inasadiki sasa kile ambacho anakiamini kwake ni sawa. Mzee ukimtazama most of the time ni mzee wa kupiga kanzu. Yeah, naamini pia wale ambao walishawahi kumuona akiwa amevaa suruali ni suruali pana. Kuna suruali ambazo mtu akivaa akipita karibu na wewe unahisi upako wa Kikristo.
Unajaribu.
Yani unasikia kabisa upepo unakupiga.
Au ndo unataka kusema ya kwamba shehe, kitu cha wapi hicho, kwamba nimeletewa leo hii kutoka Dubai, kumbe shehe.
Yeah, ni hatari. Na lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ninaweza nikasema kwamba vinaweza vikamsaidia sana Harmonize ni kwamba anasikiliza sana ushauri wa mzee wake. Kama nakumbuka, Harmonize amekuwa akimleta sana babake kutoka Mtwara na kuja Dar es Salaam, lakini pia amekuwa akija mara kadhaa kwa ajili ya kutimiza baadhi ya mipango ambayo wanakuwa nayo. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia mwana HB hana budi kutambua kwamba Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamekuwa wakijali sana. So hata ya mazingira ni mazingira ambayo ameyatafuta kwa ajili ya utulivu, na inaashiria pia mziki unalipa kwa wale ambao wamekuwa wakipambana. Japo lakini uhalisia ni kwamba kukulipa inahitaji pia jitihada binafsi. I guess pia unatambua namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akipambana kwenye hilo.
Kabisa kabisa. Lakini Bili, kabla sijaenda kwanza kwenye hicho cha Harmonize, MWIJAKU umewasikilizisha voice ya MWIJAKU akiwa anaongea hapa mwanzoni kabisa hii video.
Yeah. Mwanzoni kabisa mwa hii video.
Lakini MWIJAKU sio tu kwamba aliposti hiyo video, aliona haitoshi akaamua kwanza atupie na nanili kumaanisha kile anachokisema.
Yeah, sure. Alisindikiza pia na caption. Yeah, sure.
Unaona? Aliandika hashtag breaking news, jumba la kifahari la msanii mkongwe, la msanii mkongwe Harmonize.
Mkongwe ila najua kumpamba. Msanii mkongwe Harmonize.
Harmonize, yes, Harmonize underscore TZ linawanyima watu usingizi, na leo nimebahatika kuona document zote pamoja na ofa ya jumba hili.
Okay. Yeah.
Kwa pamoja tumuheshimu huyu Makonde kwa sasa.
Yeah.
Jumba la kifahari leo limeripotiwa Deutsche Welle huko wazee. Masaa machache ya habari.
Yeah.
Deutsche Welle, unapajua Deutsche Welle?
Ni anazungumzia DW. Na mwanzoni nilikwambia kwamba hii sauti ambayo anaripoti ni sauti ambayo ni ya chombo kikubwa. Nikasema vyombo vikubwa, ukaniambia HBTV, nikasema yes.
Okay.
Moja kati ya dream yetu pia ni kuja kuwa kubwa. Na mwana HB ambaye amekuwa akitusikiliza pia anajua atakuwa ni supporter wetu number 1.
Akaendelea kabisa.
Lakini pia nikakwambia pia ukiachana na BBC kuna chombo kingine kikubwa, ndo ikawa imekuja hiyo DW ambayo tumeisikia this time around.
Okay, akaendelea kwa kusema hashtag Konde Gang, hashtag Makonde, hashtag Tanzania kwanza, lakini pia hashtag mziki unalipa.
Mwana HB MWIJAKU akiripoti live kutokea Konde Gang HQ. Na sizungumzii Konde Gang ya uzalishaji wa mziki, nazungumzia nyumbani kwa Harmonize. Ameshare na sisi video ambayo ameweza kupata ya time ya kuweza kuisikia, lakini pia ameweza kushare na sisi kile ambacho kimeweza kujitokeza. I guess utakuwa ni sehemu ya watu ambao ameweza kupata ya time ya kuweza kusikia sauti yake, lakini kama ilikupita.
Kubwa la kifahari la msanii mkongwe Harmonize ambalo inasemekana limeleta chuki na balaa hasa kwa watu mahasimu wake aliofanya nao kazi. Wanahaha hawapati usingizi kutokana na jumba hili, na ulinzi uliopo hapa ni mkali unaomzuia mtu kuingia ndani kwenye hekalu hili kujua nini atafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.